Hello guys, this is Lumuly Image na karibu leo ili tuweze kujifunza namna ya kuchange hizi biti za picha kutoka biti 24 kwenda biti 8. Unaweza ukajiuliza kwa nini uchange hizi biti. Mfano, hii ni picha ambayo ukiangalia kwenye properties za kwake, alafu ukaja kwenye detail utakuja kuona ina hadi biti ya 48. Sasa ikiwa na biti ya 48 hivi, kuna namna nyingi ambayo inaweza ikakuzuia kwenye program mbalimbali kufunguka kwa hii picha. Mfano, nikupe mfano mdogo. Niko na program hapa inaitwa Portrait Pro, nayo pia inatumika katika kufanya picture retouching. Sasa ukiwa kwenye hii alafu tukaweka hiyo picha yetu ambayo tunataka kuifanyia kazi, utaona vile ambavyo jinsi inaleta changamoto. Mfano, tuje moja kwa moja kwenye picha yetu ni hii, si ndio? Tukaileta kwenye program yetu hapa ili iweze kufungua. Utakuta inakuletea ujumbe ambao unasema sorry, the file you selected has 16 bits per sample. Sasa unakuta hizo biti ambazo zipo kwenye hiyo picha yako ni 48 per pixel, ambacho baadhi ya programs zinaweza kugoma kufungua zikiwa zinahitaji mpaka upgrade na nini. Kwa nikafikiri namna njema ya kuja kuzipunguza hizi bit ni kwa kutumia Photoshop. Just unaichukua hii picha yako, unaenda kwenye program ya Photoshop ambayo umeifungua. Okay. Ukiangalia hapa juu utaona kuna biti 16, maana inatakiwa iwe biti 8 ili iweze kuwa inafunguka kwenye programs nyingine. Kwa utakuja kwenye image, utaenda kwenye mode. Hapa kwenye mode kuna biti ziko nyingi hapo chini zimewekwa. Sasa wewe nenda kaguse hii ambayo imeandikwa 8 bits channel. Kwa ukigusa hii 8-bit channel utaona hata hapa juu tayari biti zako zimeshabadilika, imekuwa ni bit 8, ambayo bit 8 inakuwa inakupa uhuru wa wewe kufunguka kwenye programs mbalimbali. Then utakuja utafanya hiyo saving, utasave picha yako. Mimi naisha save ambayo ni hii hapa namba 2. Utasave, then baadaye utakuja kuona utofauti wake kwamba hii picha ya kwanza ilikuwa na ukubwa wa 81 MB, ambayo pia kwenye properties yake utaona ilikuwa ni ina 48 hizo bits. Lakini ukija kwenye hii ya pili ambayo umesha nani ifanyia kazi, utaona imekuwa ina 32, si ndio? Actually imepungua kutoka kwenye 81 mpaka 23, kitu ambacho kama nikija kuileta kwenye program yangu hapa actually itafunguka na itanipa uhuru wa kuendelea kufanya editing ya kile ambacho nilikuwa nataka kukifanya. So ulikuwa na mimi Francis Tweve and this is Lumuly Image. Ciao.